Karibisha tena wewe mwanafamilia wetu wa Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Taarifa ambazo utazipata hapa kutoka hapa Africa TV bwana, ni taarifa ambazo zina ukweli 100%. Ni taarifa ambazo kiukweli zitakufanya uenjoy, zitakufanya uburudike, zitakufanya ufurahi, uwe na siku ambayo imekuwa na furaha kubwa sana maishani mwako. Bwana, tuko kwenye mwezi wa pili, mwezi ambao tunajua kuna historia nyingi sana ambazo zipo kwenye mwezi wa pili. Kuna sikukuu kubwa ambayo inakuwa inaadhimishwa kila mwaka kwenye mwezi huu wa pili. Sikukuu kubwa ambayo inaadhimishwa kwenye huu mwaka ni sikukuu ya Valentine Day, sikukuu ya wapendanao inawazilishwa kwenye huu mwaka, inafanyiwa kukumbukwa kwenye huu mwezi wa pili, mwezi ambao kiukweli kila mmoja wetu anatamani kuitwa baby, kila mmoja wetu anatamani kuitwa majina mazuri mazuri na wapenzi wao mbalimbali. Bana, kupitia hapa Africa TV usisahau tu kubonyeza maneno mekundu. Kuna story nyingi sana zinakuja kupitia hapa Africa TV. Kuna mambo mengi sana mazuri yanakuja kupitia hapa Africa TV. Swali kubwa ama jambo kubwa ambalo leo hii nimekuja nalo hapa kukuonyesha kile ambacho kinaonekana kwenye mitandao mingi ya kijamii kikimuhusu star wa muziki wa Bongo Flava, ni hapa nikimzungumzia Rayvanny, Vanny Boy, mzee wa Next Level Music, mzee wa mangoma kama Rara, mzee wa mangoma kama Tetema, mzee wa mangoma kama Amaboko. Ni msanii mkubwa sana, tunajua hilo. Rayvanny kwa hivi sasa halipingiki na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye platform nyingi sana za mitandao ya kijamii. Bwana Rayvanny ametuandalia chakula kizuri sana. Chakula hicho, yani hapa nikizungumzia mziki mzuri sana. Ametuandalia albamu ambayo anaitoa mwezi huu wa pili, mwezi wa Valentine Day, mwezi wa wapendanao. Bwana Rayvanny ndo engo zake hizi, ndo ngoma zake hizi, ndo miezi yake hizi ya kufanya ngoma nzuri za mapenzi za kubembeleza. Rayvanny bwana huwa akosei. Kuna EP yake ameiandaa na ametuachilia jana kutuonyesha kwenye mtandao wake wa Instagram, na nimeona isiwe kesi ni kukuletea wewe kutambua nini ambacho ametuandalia, na tumeona kuna mashabiki mbalimbali wamefurahishwa na hichi kitendo. Kubwa zaidi ni Fahyvanny amefurahia kuona Rayvanny anatoa EP ya Valentine Day mwezi huu wa pili, na kuna tetesi bana kuwa Rayvanny pamoja na Fahyma kwa hivi sasa wamerudiana na mapenzi ni mubashara na mapenzi ni ya nguvu sana. Kupitia mitandao ya kijamii tumeona hicho kitu, kuona kwamba Fahyma ameamua kuposti albamu ya mzee mzima ama EP ya mzee mzima Rayvanny, EP ambayo inakwenda kwa majina ya Flower 2. Tunakumbuka alikujaga na Flower 1 ambayo iliua kinoma noma na iliuza sana kwenye mitandao mingi ya kijamii na pia iliuza sana kwenye platform nyingi sana, ilishika chati na kukimbiza. Tunakumbuka kuna nyimbo ambazo aliimba na Mr Blue, nyimbo kali kama Mama la Mama, kutokea kwenye ile albamu ya kwanza, kwenye EP ya kwanza ya Flower ambayo aliitoa 2019. Wengi tunajua hilo. Bwana, leo hii pia ametuandalia chakula kizuri sana Rayvanny. Rayvanny bana tunajua ni mkali sana kwenye mambo ya uandishi wa nyimbo za Bongo Flava, nyimbo za kubembeleza. Yuko vizuri sana. Shout out sana kwa ngoma yake ambayo amemshirikisha Zuchu, I Miss You, imezidi kuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii na imezidi kuwa ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri na ni nyimbo ambayo kiukweli ni kali sana. Ukisikiliza utaniambia, tega masikio yako kwenda kuisikiliza, utaniambia ni mstari gani ambao umeenjoy, utadrop comment yako kupitia hapa Africa TV. Bwana Rayvanny yuko vizuri sana. Rayvanny hajawahi kukosea kwenye nyimbo zake za uandishi. Uandishi wake uko vizuri sana, hususan kwenye nyimbo za mapenzi. Rayvanny bana amebobea, yuko vizuri vizuri sana. Kuna tetesi kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wametuandalia surprise kubwa sana tarehe 14, siku yenyewe ya kuadhimisha sikukuu ya Valentine Day, sikukuu ya wapendanao. Tunajua hapa watu wanapiga, kuna kodi fulani hivi ambazo huwaga watu Ni kodi fulani hivi za Kinyamwezi sana, hususan zikipambwa na rangi nyekundu nyekundu. Ndio siku pekee ambayo wapenzi wanaenjoy mahusiano yao na wanaamua kutuonyesha kile ambacho wanacho. Ndio mwezi pekee ambao unatakiwa kuonyesha kwa yule ambaye unampenda kwa kuonyesha kwa kumjali na kumfurahia na kuenjoy naye maisha na kumfanyia vitu vizuri vizuri. Sio kwa wapenzi wetu tu, yani hapa nikizungumzia hata familia zetu, nikizungumzia baba, nikimzungumzia mama, ni watu ambao wanastahili kuonyeshwa mapenzi ya dhati kwenye huu mwezi wa pili. Nikizungumzia babu, nikizungumzia anko, nikizungumzia shangazi, nikizungumzia wadogo zetu, nikizungumzia kaka zetu, ndugu jamaa na marafiki, ni watu ambao pia wanastahili kuonyeshwa love ya kutosha sana kwenye huu mwezi wa pili, kuonyesha ni kiasi gani ambacho tunawajali na kuwakumbuka katika huu mwezi wa pili. Na sio mbaya pia kuonyesha mapenzi pia kwa maadui zako pia ni kitu ambacho ni kizuri pia. Mimi sioni kama kuna shida yoyote, lakini kubwa zaidi kuonyesha mapenzi zaidi kwa mpenzi wako yule ambaye unampenda kwa dhati, yule ambaye unaamua kumuonyesha kile ambacho unacho unatamani kumuonyesha moyoni mwako. Ni vizuri zaidi kumuonyesha na ni vizuri zaidi kumkea na kumjali hata siku ambayo ukiwa mbali ana uwezo wa kusema amekumisi. Bwana, twende kwenye hizo listi za hizo ngoma ambazo Rayvanny ameamua kutupa, ameamua kutuonyesha kwamba yeye ni mkali sana kwenye hizi harakati, yeye ni mkali sana kwenye hizi ngoma za hivi. Flower 2 bana ina mikwaju kama 9 hivi, ngoma kali sana. Nyimbo ya kwanza kabisa, playlist ya kwanza kabisa ni I Miss You, nyimbo ambayo tumeshawahi kuisikia na nyimbo ambayo alimshirikisha Zuchu, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye playlist mbalimbali kama Apple Music, kama Boomplay pia inafanya vizuri sana kwa streaming. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana. Hatuna wasiwasi na mashairi yaliyoandikwa kule ndani pamoja na Rayvanny pamoja na Zuchu wameitendea haki sana nyimbo hiyo. Nyimbo ya pili ni nyimbo ya My Love aliyomshirikisha Rock tokea Zimbabwe. Ni nyimbo ambayo pia utaisikia kupitia hii album tarehe 14. Nyimbo ya tatu bana ni Fall in Love aliyomshirikisha Nadia Mukami kutokea Kenya. Ni nyimbo ambayo pia utaisikia kwenye EP ya Rayvanny ya Flower 3, Flower 2 I mean. Na nyimbo nyingine inaitwa Fundi. Ni nyimbo ambayo pia inapatikana huko kwenye albamu ya Rayvanny ama EP ya Rayvanny. Nyimbo ya tano ni Born Fiti Saidek, ni nyimbo ambayo kiukweli utaisikia kupitia huko. Nyimbo ya sita ni nyimbo Wanaoweseka. Video vixen kule ndani unajua alikuwa ni Paula, ilo ambayo hicho kitu ambacho akipingiki. Nyimbo ya saba pia ni Sweet Fit Gucci. Gucci tunakumbuka alishai kufanya nyimbo na Rayvanny, remix ile ya Jennifer, nyimbo ambayo imefanya vizuri kutokea kule Nigeria. Nyimbo nyingine bana ni Hani ambayo amemshirikisha mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, nikimzungumzia Ray C hapa, wote tunamjua. Ni nyimbo ambayo pia tunaisubiria kwa hamu kubwa sana na tunajua maumivu ama mauaji ya Ray C ndani ya nyimbo kama hizi, yuko vizuri sana. Nyimbo nyingine pia ni nyimbo ambayo amemshirikisha Mario. Pia hiyo nyimbo tunaisubiria kwa hamu kubwa sana, nyimbo ya 9 hiyo. Yani hapa nikizungumzia Rayvanny. Rayvanny tunasubiria ujio wake wa album kubwa kabisa, EP kubwa kabisa mwezi huu wa pili. Na pia tumeona sifa kedekede zimetolewa na baby mama wake, yani hapa nikimzungumzia Fahyma. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu na subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, big up yourself, time kwa time.